Bwana Mazegele Boy, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Bwana, kabla tujafika mbali wala tujaenda popote, kwa mtu ambaye nataka salamu ya kwanza unipigie mega kama tatu hivi freestyle.
Ikiwa uwanjani napandwa na wazimu sio mimi. Mbona uitikii? Ikiwa uwanjani napandwa na wazimu sio mimi. Yanga hiyo. Bosi jana nilitega kazini sio mimi. Natembea huku natunisha kifua mbele sio mimi. Oya, tuna zima zima zote habari ya mjini. Unataka kushindana na Yanga. Hivi mna pumzi nyinyi? Yaani mchukue ubingwa kwa wachezaji wa 50,000. Daima si tunasonga mbele, hiyo ndo siri yetu ya ushindi. Wananchi chuo kikuu, hatutishwi na shule ya msingi. 1935 ni kijani. Yanga hiyo. Balaa hilo.
Bwana baba, watu hawajakuona muda mrefu. Nimepita matukio mengi hapa katikati, paredi lilipigwa pale la maana kabisa. Mimi binafsi kila nikichungulia hivi bwana Mazegele apande kimya.
Ah, sasa labda hapa tuwaulize Yanga wenyewe. Kwa nini Mazegele Boy siitwi? Yanga kwa nini hamniiti kwenye show jamani, kijana wenu?
Simu zimekuwa
Au mnataka nife njaa eti? Kwa nini hawaniiti Yanga Afrika mimi nikaimbe?
Hao magoma mapya baba hatujatoa.
Kwani wasanii wote wanaita wale wana magoma mapya? Mimi ngoma zangu zinafanya vizuri, bado naendelea kuzitumia. Kwa nini si hawaniiti? Eti wananchi, mimi nimewakosea nini? Mpaka mniiti kwenye majambo eti? Au nataka nife njaa kijana, nizalilike mjini?
Labda waoni magoma mapya baba.
Lakini nyimbo zangu wanazitumia. Wewe nenda kwenye page za Yanga scroll utakuta nyimbo zangu wanazitumia. Kwa sababu unajua mwanzo nilikuwa nafanya nyimbo za kuisha msimu mmoja, unakuta unafanya nyimbo umetaja majina ya wachezaji, msimu ukiisha inakuwa haina kazi tena, watu washahama nini na radha inapotea. Lakini mimi nyimbo yangu ya mwisho nimefanya Yanga hiyo, haihitaji majina na ukisikiza ni kama nyimbo mpya. Kwa hiyo haina haja sana ya kufanya wimbo mwingine wakati kuna wimbo bado unafanya vizuri.
Mazegele, kwa nyimbo zako zote za Yanga ambazo tangu umeanza kuzitoa, nataka uniambie ngoma zako tatu ambazo wewe mwenyewe ukikaa unasema hapa niliandika.
Ndo huyo huyo. Yes, ndo huyo huyo nasimama kama namba 1. Watoto wa Jangwani. Kuna ngoma inaitwa Watoto wa Jangwani. Yanga, oh Afrika, Yanga, watoto wa Jangwani. Kitu ambacho najuta kwenye ile nyimbo ni kuweka majina ya wachezaji. Bonge moja la anthem, lakini unajua nyimbo inakuwa inapoteza makali kadri watu wanavyohama nini, hauwezi ukatumia majina ambayo wachezaji. Iko ni funzo ambalo nimelipata. Lakini nyimbo ya mwisho ni hii Yanga hiyo. Kwa sababu ni nyimbo ambayo huu ni msimu wa pili unaenda wa tatu na bado inafanya vizuri kwa sababu nilirekebisha hayo makosa. Unajua ukiwa unaweka wachezaji inakuwa inakupa advantage ya nyimbo kutrend kwa muda ule. Ehe, na sisi ndo kitu ambacho tunakitaka. Numbers utapiga nyingi, lakini for the future inakuwa sio kitu kizuri sana kwa sababu baadaye inakuwa haikusaidii tena. Haikusaidii tena, hata namba zake kwenye digital platforms zinakuwa haziendi kwa sababu nyimbo haitumiki. Lakini this time around nimerekebisha iko kitu, na hata kama Mungu atajalia nitafanya ngoma nyingine, sitoweka tena majina, nitafanya ngoma tu kwa ajili ya timu.
Mazegele, Madrid wana ngoma yao inafahamika kwa jina la Hala Madrid, Barcelona na vilabu vingine.
Ndio.
Kwako kuwahi kufikiria siku utunge ngoma ambayo watu 60,000 pale Benjamin Mkapa ama uwanja wenu ambao mtaujenga watasimama na kuimba, ambao utakuwa mara nyingi haziwagi na dakika nyingi? Hujawahi kufikiria swala la namna hilo?
Unafikiria lakini yani miundombinu ya kinchi haikuruhusu kwa sababu sisi Tanzania pia tuna utamaduni wetu.
Kwa maana gani?
Wale wa Hispania pia na nchi zingine wanakuwa na utamaduni wao.
Kwamba watu hawezi kusimama Bongo wakaimba baba?
Yani sisi kwanza ukisimama mtu atakwambia kaa chini, unamziba. Yani hatupo huko sana, yani bado hatujafika. Kwa hiyo hata kama ukifanya na hisi unaweza ukaa uko mbele ya muda, alafu itakuwa nyimbo haikusaidii. Alafu kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Yani kwa mfano umeona ile nyimbo ya Madrid labda ya team, ile nyimbo ambayo club imekaa ime organize na mwimbaji, wachezaji na kila kitu. Umeona eh? Wamefanya hiko kitu. Lakini sisi ni msanii ufanye wewe, alafu je, watu wamekipokea? Kwa mimi nitafanya kitu ambacho mashabiki watakipokea kwa haraka ili mradi niweze kuona return na mimi kwa haraka. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiko ambacho wewe unauliza kwamba nifanye anthem na hivi na hivi, afu watu wasije wakaipokea. Alafu kwako ikawa hasara kwa sababu namna ya kutengeneza pia nyimbo kama hiyo ina gharama kubwa. Umeona, ina gharama kubwa sana tofauti na nyimbo zingine ambazo tunazifanya. Lakini pia Mimi kama mimi ninavyofanya nyimbo huwa naangalia kwenye engo nyingine, sio Yanga tu, nitapata shows sehemu nyingine. Nataka nikae sehemu kwenye show niimbe goma watu waruke na nini, kutokana na utamaduni wetu ambao tumejiwekea. Sasa mimi nikiimba anthem ndugu yangu, kwenye ulaji wangu mwingine utakuwa unanipa shida mimi. Sasa kama inatakiwa kifanyike kitu kama hiko, ni club yenyewe ikae chini, iongee na msanii ambaye itampendekeza, anaweza akawa mimi au mtu mwingine yoyote. Iwe ni project sasa ya klabu, wao ndo wasimame mbele, bwana tunataka hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kutumia. Hilo hapo linawezekana, lakini kusema kwamba mimi nikae sasa nianze kufikiria kitu kama hiko inakuwa ngumu, ngumu sana.
Kwa namna gani ambavyo unaona heshima yako unaipata ndani ya Yanga, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasanii ili sio la kuzungumza wala la kujinasibu sana, ambaye nyimbo zako zimekuwa zikitumika sana na klabu katika posti na mashabiki wengine kwa ujumla. Kwa namna gani unaona toka uanze kufanya kazi za kuimbia Young Africans unapewa heshima na kwa kiwango kipi?
Binafsi napata heshima kubwa na pia imenifungulia milango mingi. Milango mingi ya kufahamika, ya riziki, tunaishi, tunapata madeals mengine na maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi kuimbia timu yani kumenibadilishia maisha kikweli, yani kumenifungulia milango mingi. Kwa hiyo mimi naamini kumenisaidia. Japo sasa hivi Yanga hawanipi show.
Kama wamekukataa
Yani hiyo ndo kesi yao. Hawajanikataa ila hawanipi show kwa sababu tunakutana, mbona tunaongea na nini, lakini mbona show hawanipi?
au unahisi kwa nini sasa wakupe?
Sasa hapo ndo nawauliza hapa, labda wao watakuja kunijibu, labda
Siku ya mwananchi inakuja hii.
ndo hapo sasa. Afu ulaji huo. Yanga nipeni show bwana, msilete mambo hayo bwana, mimi kijana.
Hebu wakumbushe na ndo huyo huyo.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo huyo huyo. Afu mimi mbona ile goma langu likipigwa hata kesho watu wanaruka?
Hivi kufikiria kufanya remix kwa wachezaji ambao wamekuja kipindi hicho kina Okello
Hamna, yani mara nyingi nilikuwa watu wananishauri kufanya hivyo, lakini kwangu naona kama haijakaa poa. Natamani kufanya kitu kipya kila siku. Yes.
na pengine ukaribu wako na rais wa timu uko vipi, na ulishawahi kupata siku ukazungumza naye mambo mengine ya muziki wako?
Asa mimi na rais uje tunazungumza, yani kitu ambacho ni, lakini sasa rais hahusiki kwenye hivi vitu vingine. Rais hawezi akakaa akaanza kupanga msanii gani aimbe nani asiimbe. Yeye ana kazi zingine za kufanya. Umeona eh? Lakini nampigia simu, nimeoa juzi kanichangia. Umeona eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye tupo karibu na tunaongea. Ehe. Lakini sasa siwezi kukaa kwanza kumwambia vitu kama hivi. Ila Yanga mnipe show jamani, mimi kijana wenu. Acheni mambo hayo bwana Yanga Afrika.